不出来，有种你进来！我操，这是人是鬼啊？
Haya basi, hatimaye tena kitu kipo Kariakoo ndani ya Nasra Video Supply. Yangal 360, mashine ya ukweli hii hapo. Pata nakala yako upate uhondo wa mashine kali kama hii hapo. Basi twende katika episode ya kwanza, picha safi wanaita The Black Fox. Inaanza mwaka 1931 tarehe 19 mwezi wa 9. Tokeni ndani ya China. Kulikuwa kuna maandamano makubwa ambayo ilikuwa inaweza kutokea siku hiyo. Watu walikuwa wanaandamana, wanasema hawataki kutawaliwa tena katika mji wa China, kiasi kwamba waliwachoka watawala ambao walikuwa wakiwatawala wao ambao walikuwa ni Wajapani. Kwa hiyo wananchi waliandamana wakiwa wanahitaji uhuru wao. Watu wa China kibao tu waliandamana. Lakini katikati ya maandamano kulikuwa kuna bwana mdogo mmoja ambaye yeye alikuwa anatoka katika familia ya kitajiri kidogo. Tajiri kidogo nikiwa na maana baba yake alikuwa na uongozi fulani. Wakati wa Japani walikuwa wakisherehekea na kupeana cheers. Mfalme wa Japani aishi milele. Watu cheers cheers. Mara ikasikika sauti inasema tokeni. Tokeni katika hii nyumba. Wakashangaa nani tena alikuwa ameweza kutokea. Kamtukana, we nani? Na matusi makubwa kweli kweli. Anasema mimi ni Mchina. Wewe mjinga ni? Wewe ni nani akutuambia sisi tutoke? Tena usiongee maneno ya kijinga kama akamwambia wewe umesimama katika nchi ya China.
是你
Na hii nyumba ni ya kwangu mimi.
要你们
Na mimi hapa ni Mchina. Na mimi nakuamuru wewe utoke hapa sasa hivi. Nakuamuru utoke. Kelele mmoja nitaka kuleta kelele, akamwambia subiri kwanza. Hebu subiri kwanza.
我々は
Anasema tunaongea Kichina.
そうか。
Akaamba alikuwa anaongea Kijapani, akaambia ongea Kichina. Akaambia sawa. Sawa.
你听不懂我们
Najua kabisa uelewi Kijapani.
用你们国
Narudia kwako wewe tena na kwa Kichina yani.
这儿
Sisi tumesaini contract kwa ajili ya kuitumia hii sehemu.
合约
Jamaa anasema mkataba. Sema ndio. Mkataba gani wa kipuuzi huo?
也签过合约吗？
Nyie mmesaini mkataba lakini sio wananchi wa hapa. Katuma kitu namna hiyo.
敢跟中国人开战，
Kama unataka kupigana kinyume na Mchina, yani utakufa na utapotea. Sasa ondokeni. Nataka kuleta kelele, alikula chuma ya mkono. Huyo talii ni hatari mzee.
子弹
Anasema hiyo chuma imeingia. Sasa kama nataka niwapeleke nyumbani mimi mwenyewe, kama mtaki kuondoka nitawapeleka mwenyewe. Anaweka mashine namna hiyo. Japani wanaangalia huku anaongeza kinywaji. Kaambia nini?
我不想回家，
Kweli kabisa mtaki kuenda zenu nyumbani kwenu. Akaambia utalipa kwa hichi ulichokifanya hichi hapa. Anasema ujinga huo. Chafu.
娘们似的。
Bado mnaendelea kuongea ongea hapa.
你给
Mnaondoka ama hamuondoki? Nipeni jibu moja tu.
毛泽东，
Sasa jamaa aliwaambia tuondokeni. Tuondoke.
小子，
Kelele mmoja anasema we binti, nitakuwa siku moja, alimuita lady. Anaambia kumbuka, kama utaweza kuondoka China ukiwa hai, nitakufuata Japani na kuja kuchukua kichwa chako.
我这里
Sawa eh? Potea. Walipotea. Dogo ni mbabe kinyama. Sasa anavunja vunja kila kilichokuwa kinahusu wa Japani. Baada ya hapo alitoka bwana mdogo, mmoja kati ya wadai uhuru wa Kichina. Alifika nyumbani sehemu ambayo alikuwa anapatikana babake. Dogo anaitwa Tian. Akaitwa na baba. Tian, baba. Tian alimfuata babake.
咱们家的商会我已经给清场了。
Anasema nimeshaleta sehemu yetu ya kumbukumbu imekaa sawa. Wale nguruwe wataondoka na hawawezi kufanya biashara sehemu yetu. Kama nimekuelewa, basi tafadhali rudi katika sehemu yako ukatulie. Huyu alikuwa ni baba yake, naye mmoja kati ya wadai uhuru katika sehemu hiyo. Basi Tiani akaondoka zake, lakini wakati anaishia akashangaa ameitwa bro.
以后
Ana mdogo wake. Anasema kama likitokea tena, basi kumbuka kuniita mimi.
该干的事儿，
Anaambia si kitu ambacho unaweza kukifanya.
那
Lakini kwa nini kila wakati unanikataa?
咱俩现在方法
Kwa nini basi tusiende kupata shot kidogo kati yangu mimi na wewe sasa hivi? Akamwambia nenda kacheze mwenyewe.
怎么老说人家？
Hasa mbona siku zote unanikataa tu, unakataa kucheza na mimi? Vizuri.
你的枪
Mimi nimeshajua wewe ni marksmanship mzuri tu.
走了。
Hiyo inatosha. Mimi natoka zangu. Bro.
这都快2年了，
Binti anasema miaka miwili ishafika tayari tangu brother Hajarudi nyumbani wala kutuma barua. Vipi, mpata ujumbe wote? Anasema hakuna. Lakini siku yake kuzaliwa sijui hata anaishije huko peke yake anaposoma.
过的。
Wana kakao mkubwa, bro wao, anaambia niliposikia kuhusiana na hili basi nitakwambia kwanza. Nani wa kufanya hivyo? Tuishie hapa. Binti akaondoka zake akamwacha kaka yake huyu. Ana bro ambaye siku zote huwa anamuwazaga, maana yeye kwao kwa baba yuko yeye na kaka yake huyu, lakini pia na kaka yake mwingine ambaye ni kama binamu, wakiwa wanakaa wote ama walikuwa wakikaa katika sehemu ya familia moja. Sasa aliangalia picha ambazo zilikuwa zinahusu ndugu wao wakiwa wanne. Wakati huku Charlie alikuja kwa anko wake mmoja anaitwa Liao.
怎么
Anko Liao anasema, Tiani, wewe mbona umekuja?
几个菜啊？
Anasema usijali, njoo kaa hapa.
没顾得上过来看你，
Anasema ni muda mrefu sijakutembelea.
还没提
Oh, kwa hiyo pia hata hivyo nimekuja ghafla bila kuambia. Kaambia yule mgeni basi tafadhali subiri nje kidogo. Sawa, nimekuelewa. Vipi babako yuko salama? Sema yuko salama kabisa.
了，还没
Unajua siku hizi ametulia tu kusoma magazeti ndio kitu ambacho anakifanya.
都这把年纪了，
Najua yule sio mtoto. Naona si kijana sasa hivi. Tunaona jinsi alivyo. Bado ana nguvu kabisa. Vipi kuhusiana na Ting Ting? Anasema kwa Ting Ting na yeye pia yuko salama kabisa. Anajifunza kushooting kama kawaida. Akamwambia Ting Ting uwezo wake ni mzuri sana.
破老
Ting Ting yuko vizuri. Oldigu ana mtoto mzuri sana.
也养了一个好儿子。
Akamwambia na wewe una mtoto mzuri kabisa wa kiume.
他的消息吗？
Na anasikia kwamba anaendelea vizuri.
成
Ambia hajatuma hata barua. Ambia brother Cheng na waka kwa alipo yuko salama.
在家，
Na kila mmoja amemkumbuka sana. Zaidi ni kwamba yuko Japani.
行，
Na nahofia juu ya maisha yake sana. Kaambia atakaporudi ratiba yake itaanzia hapa hapa China baada ya kufanya masomo yake kamalizika.
后年就毕业，
Ni vigumu sana kuelezea kwa sasa, lakini najua kwamba Ting Ting anamsaidia, anamsubiria kwa miaka yote hiyo.
自成一
Na wewe pumzika, muda si mrefu atakuja.
婷婷的婚事，
Nitaandaa ndoa kubwa sana kati ya Ting Ting na brother Cheng. Na nitawafanya waoane. Kaambia baba, nafikiri ni jambo zuri sana.
好，
Mzee anasema vizuri, vizuri. Uncle Liao, basi mimi naomba niende, kuna mambo kidogo mengi ya kudili nayo.
先回了。
再走，
Kama kwa nini tusipate chakula hapa? Kaambia usijali. Siku nyingine nitakuja kupata chakula pamoja na wewe uncle.
那你忙去吧。
Chang ambia basi sawa tafadhali. Tiani akaruhusiwa kuondoka. Ndani ya mpira wa Japani Army Academy Septemba 19 mwaka 1931. Huko China, huko Japani katika sehemu ya jeshi la Kijapani. Leo kuna bwana mdogo mmoja, kuna binti mmoja alikuwa hapa. Huyu bwana akamfuata binti anaitwa Yumi.
君，
Anasema si Chenkun. Anambia samahani kwa kufanya usubirie zaidi. Kamletea ua fulani.
走，啊！
Si Chenkun. Kaambia tuanze tukapate dina. Kaambia hapana asante. Ila nataka kukualika katika sehemu yangu leo.
饭，
怎么突然想起请客了？
Sasa una idea gani wewe? Anasema ni siri. Siri? Sema ndio ni siri. Basi bro anasema ni siri. Haya, ingia ndani. Mara happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Binti akampa na busu. Wakashangilia askari wenzake.
去端菜。
Basi tafadhali kaa hapo kwenye meza.
起什么哄？
Ah, sasa nahangaika nini? Sogea kaa hapo.
为思成兄。
Haya, cheers ndugu zangu. Come on. Safi sana. Pata cheers. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa upande wao.
各位仁兄，我来日本2年了，
Jamani, nimekuwa Japani kwa miaka miwili.
成
Lakini katika maisha yangu nimsubiri sana, nimshukuru sana Miss Yumi na ndugu zangu ambao mko hapa. Niwashukuru sana. Kaambia come on, come on.
日本的明治维新和我们的戊戌变法几乎是同时期展开的，为什么日本就能够成功，而我们却至今还在饱受着列强的凌辱？
Basi wamekuwa Japani kwa miaka miwili, jamaa alitamani kurudi nyumbani sasa. Lakini kuna taarifa kidogo ambayo ilikuwa washangaza wenzake hapa.
我觉得我们应该学
Inabidi tujifunze kutoka kwa Soviet na Warusi. Kaambia bwana mkubwa Lee,
你不是共党分子吧？
wewe ni komunisti au?
模样。
Sio jambo muhimu sana, ila ni jambo ambalo unajua nchi yetu inatakiwa kuwa na nguvu.
是，这也
Na bahati sana kwa watu wa huku Japani.
来，
Okay, sawa, tunywe. Wengine walikuwa ni wa Japani wanaisifia nchi yao ya Japani. Mbe brother Shenhan.
国英明的一腔热情，我敬你。
单凭热情就可以定邦安国吗？
哎，
容思成愚钝。
你们这今天唱哪一首？
Bwana anasema mnisamehe kwa haya yote ambayo imetokea. Okay, sawa. Ni saa ya kunywa tu. Tunywe bana, tunywe tufurahi. Hawa ni marafiki watatu, wanne, lakini mmoja alikuwa ni Mchina. Wakati binti Yumi alikuwa ni Mjapani akimpenda sana kijana wa Kichina.
请不要见笑。
Anaambia basi msiache chakula changu. Haya sawa.
了，我和你们成为朋友，
Lingzing Kung. E basi ni furaha yangu kuona wewe kuwepo hapa na marafiki zako. Akamwambia basi wacha mimi nichukue hii moja kwanza. Lingzing Kung akachukua.
请
Wanamuita Si Chen Kung. Tafadhali na wewe furahia chakula.
思成是说呀，这是他在日本吃过的最好的食物，是吧？
你们请慢用。
Basi furahia chakula cha Kijapani. Haya sawa bana.
お父さん、おか
Baba umerudi?
宴会連絡をくれないなんて。
Alikuja kiongozi. Basi sawa, nafikiri ungebaki nyumbani. Siku zote unanishangazaga tu mwanangu.
でくれ。
Basi tafadhali furahieni chakula peke yenu.
对了，军事学校の
Sawa baba. Mbeo wana graduate hawa, kwa hiyo nafikiri kwamba ni askari ambao wako makini sana. Wamekaa miaka miwili katika sehemu ya jeshi. Yuko hapa Shenhan Kun, kuna Li Chengcheng Kun, alafu pia kuna Yao Lingzing Kun.
彼は
うん。
Binti akasogea hapa kumtambulisha baba yake, anasema huyu Liao Xiecheng Kun
廖思成
na nilishawahi kukuambia kabla, nafikiri baba.
中国の軍人か。
Anaambia ni askari wa Kichina huyu.
言わなければならない。
Nafikiri kwamba kuna kitu nataka kukuambia. Jana ilikuwa ni Septemba 18.
つまり9月に
Mukden accident ambayo iliwahi kutokeaga miaka kadhaa. Mukden accident anasema hiyo ilikuwa ni vita kati ya Japani na China.
そうだ。中間の
Yaani wakati walivyosema hivyo, jamaa alisema wakaaga hawa wakaondoka.
弓
Yumi!
お父さん
Baba, sasa kwa nini ukanifanyia kitu kama hichi?
廖思成困
Leo ni siku ya kuzaliwa bwana mdogo.
で
Nimemwalika kuja hapa kwa ajili ya kufurahia. Kaambia Yumi, ni vyema ukabaki ukakaa mbali na huyo Mchina.
国人には今日は
Leo anakuwa rafiki yako, lakini kesho atakuja kuwa adui yako mkubwa sana.
呢？
Baba, kwa nini unaongea kuhusiana na hilo?
さ
Baba, binti ya kupewa nafasi. Maana inasemekana Uchali ni Mchina, alafu yeye ni Mjapani. Na inasemekana tarehe kama ya leo ilikuwa ni tarehe mbaya sana.
の一番優秀
Anasema nyewe wawili ni wanafunzi wangu bora.
お前
Kipindi hiki Doran Kun
私
anataka niwatume nyinyi kwenda China.
だが
Na mimi siwezi kusema jambo lolote. Kumbukeni, ufalme wa Japani unatakiwa kusimama milele.
優先されること。
Anasema tunaelewa.
ソ連占
Na unatakiwa mjiandae vya kutosha kwa ajili ya Soviet, kwa sababu Soviet pia wataweza kuvamia. Kama niko sawa, mpango wenu katika China ni kwenda kuvamia na kukaa karibu na Doara.
今は
Anasema tumeelewa. Yamaguchi, nenda Tianjin. Wewe uende sehemu nyingine kabisa. Huyu anaitwa Yamaguchi. Yumi bado ana hasira na mimi ujue.
見てから
Mwangalie binti na uhakikishe kabisa unamwaga.
はい。
Nimekuelewa. Yamaguchi yeye anatakiwa mfate binti na ahakikishe anamwaga binti. Sensei, una jambo lingine unataka kuniambia?
なんかありますか？
Kaambia mna. Wewe nenda zako tu. Sawa, nimekuelewa. Basi Yamaguchi ndo alikuwa anakabidhiwa binti huyu. Yaani mwalimu anamkabidhi mtoto wake kwa mtu ambaye anamuita Yamaguchi.
ユミちゃん。
Wakati binti alikuwa anaangalia picha, akaambiwa Miss Yumi, Mr. Yamaguchi yuko hapa.
是的，すぐ行きます。
Ambia sawa. Mwambie basi nitakuja hapo sasa hivi tu. Sawa, kama nimekuelewa. Kaitwa kuja kuonana na Yamaguchi.
山口君，你不是有话要跟有？
Brother Yamaguchi.
怎么到现在都？
Sasa kama unataka kuongea sema tu, maana kwa nini tuko kimya kiasi hichi?
山口今天来，而且辞行的，
Anasema Yamaguchi, nimekuja kwa ajili ya kukuaga leo.
你要去哪里呀？
Anasema unaniaga?
是，姐，
Unaelekea wapi? Kuna mahusiano yoyote na vita katika safari yako? Akamwambia nisamehe, siwezi kusema jambo lolote.
啊，
Akamwambia kwa nini?
严重吗？
Ni jambo serious sana.
用不了多。
Ambaye sifikiri kama ni kitu ambacho kitachukua muda.
Kabla mimi sijajua.
小姐道别，
Maana hichi kitu kinachoenda kusema nimekuja kuaga tu, ila tu nataka kuambia kitu.
这个样子呢？
Mbona kila mmoja anazidi kufanya kitu kama hicho? Kwa nini?
山口可以，
Anaambia kama nikiishi baada ya vita hii nitahakikisha na kuletea posa nyumbani kwenu.
我一定来向。其实山口已经
Ukweli ni kwamba nilikupenda tangu muda mrefu sana.
在
Nitaka kukuambia mapenzi yangu tulipotaka kugraduate. Kwa vyovyote nikaogopa, lakini sasa siwezi kusubiri zaidi.
那个时候，
Mimi ni askari tena soja.
可能为
Kwa hiyo nitakufa kwa ajili ya ufalme wa nchi ya Japani.
希望小姐明白山口的
Natumai unayajua mapenzi yangu juu yako sasa. Yamaguchi, siwezi kusema ndio. Binti akasema hawezi kusema ndio. Hakuwa tayari kusema ndio. Jamaa akasema, oh, basi kuwa mwangalifu, mimi naenda zangu.
等等，
Subiri kidogo.
他に何かありますか？
Misi, nini tena ambacho nataka mimi nifanye?
进门时
Anasema namkumbuka yule Mchina, yule mwanafunzi yule wa Kichina. Akamwambia ndio namkumbuka sana. Binti anasogea, anasema nampenda sana yule kijana.
战
Niko katika mapenzi na huyo jamaa.
要伤害，
Basi tafadhali usije ukamuumiza huyo kijana.
曲小姐姐，山口不能从命。
Anaambia samahani, wala siwezi kufanya unachokitaka kwa sababu siwezi kuwa huruma na adui yangu hata kidogo.
另外，
Hichi ni kitu kitakufanya uteseke, lakini kwa amri ya kuweza kutokumsumbua sensei lazima nifanye hivyo.
难道
Hasa kwa nini unafanya kitu kama hicho?
呢？
Kwani lazima kuwe na vita? Akamwambia siwezi kukujibu hilo swali lako.
请山口军战争，请你一定
Nakuomba sana Yamaguchi, hatakuwa na vita. Boss, tafadhali usimuumize huyo kijana. Mbona basi kwa heri. Yamaguchi akasepa.
样
Haijalishi ni kitu gani utakifanya, sintamwacha huyo kijana Sicheng.
军的。
Mtu akipewa cheo cha sensei ni cheo kikubwa sana, tofauti na master. Yaani sensei ni cheo kikubwa, yani kikubwa hasa.
到我们商会闹事的是华荣商贸公司的老板顾汉生的养子方天义。
Basi bwana mkubwa anapata taarifa juu ya huyo bwana mdogo ambaye anamuita Tiang.
的背景吗？
他目前在帮顾汉生打理
Huyo ni mtoto ambaye sasa hivi anajifanya kwamba ana biashara anataka kufanya pamoja na watu fulani.
闹事。那另外一个养子
Kwa vyovyote ni mtoto wa kulelewa wa mkubwa general wa hapa China.
资料。
Sasa tuna information kidogo ambayo tumeipata juu yake. Kumbe ni mtoto wa kulelewa tu wa mzee yule. Dogo anamuita Tiang. Kama umeshamaliza amri yangu? Ndiyo, tayari.
训练，
Tayari nimeandaa kila kitu. Na amri yako iko tayari.
配合我们的
Tumeshaandaa kila kitu, operation nzima iko hapo.
开始吧。
Basi sawa, endelea. Kwa kuwa amechagua hivyo, haraka sana tuma kikosi pale na uende kublock kila kitu. Sema nimekuelewa.
向大胆的争取
Nimemwomba General Shim anitumie wanafunzi bora wawili.
天津
Nafikiri kwamba watakuwa hapa Tianjin kwa muda sio mrefu.
我都跟他们
Sasa atafanya kitu kikubwa sana. Kama nimekuelewa.
名声答应我们用它。
Katika edition yao nafikiri kwamba lazima tuweze kutumia kile ambacho tunakihitaji. Sawa boss.
这是土肥原贤二让我帮他运到。
Anasema ni vitu vizuri kwa ajili ya Dohara. Kuna zawadi zililetwa, akawa anaangalia ni picha fulani. Wakati huu mzee huku yeye anashirikiana kidogo na Dohara. Ambia lakini mbona kuna silaha hapo ndani? Mr. Liao.
您给我看这些照片，
Wewe unanijua mimi katika haya mambo.
我是
Nipatia picha hizi kwa nini? Kaambia sikujua kama kulikuwa kuna silaha pia hapo. Yeye aliniambia alitaka tu kubanchi hizo moja kati ya pia chip hizo. Hajasema.
您给我看这，
Sasa kwa nini ukataa kunionyesha mimi hizi picha?
原贤二
Anaambia hicho ndio kitu ambacho Dohara Kenji alichoweza kukileta katika sehemu hii. Nataka waombe polisi watafute katika ile kila sehemu kama Mr. Liao.
您应该清楚。
Nataka ujue hili.
一旦我查出这，
Kwa kuwa nimeconfirm hichi kitu mwenyewe, basi uone kitaleta madhara kwa upande wako. Akamwambia mimi sio mtoto.
什么声誉，
Mimi niko makini sana kwa kile ninachokifanya.
要也绝不会让日本人的
Lazima niweze kuwa makini kabisa na kukuonyesha yale ninayoyaona katikati ya Wajapani.
让我怎么说呢？
Sasa Mr. Liao, mimi nitawezaje kufanya hili jambo?
Kuna sababu ya Dohara Kenji kuficha ukweli, kuficha wewe.
着你，你想，日本人
Nafikiri kuna sababu. Fikiria kuhusiana na hili. Wajapani ni watu wenye nguvu sana.
头
Yaani lazima tuwe na aibu. Hatuna namna ya kuweza kuwafesi Wajapani. Wana nguvu sana. Mimi namaanisha katika hilo.
之言，
Ni vyema ukapretendi kama hujui chochote.
碰硬
Ukajifanya hujui chochote. Kaambia kufuata sheria ni vizuri.
倒要原料
Mimi ninachotaka huyu mjinga Dohara Kenji hawezi kuja kutufuatilia kwa njia kama hii.
不是这个，谁不知天
Mr. Liao, mimi sina maana yoyote. Kila mmoja anajua vizuri kabisa katika hii Tianji.
的事，
Si tuko chini ya control ya Mr. Gu.
没必要那么较真。
Sijui kama utakuwa na haki ya hili. Akaambia sina haki. Ila mimi tu, ila tu sitafanya kitu chochote kwa ajili ya kukubali kupiga magoti mbele ya Dohara Kenji.
是民族大义，我去找别
Kama hautaweza, tamtafuta mtu mwingine na sitawaruhusu wa Japani waue watu wengi sana wa nyumbani kwangu.
日本人上，
Mr. Liao, jiangalie Mr. Liao.
都不在乎自己的清誉，我朱某又岂是胆小怕事之人？
这事就有劳朱老弟你了。
好说，小弟还有公务在身。
Basi sawa, karibu sana. Mimi na biashara ambazo sijazimaliza nataka kwenda kumaliza. Kwa hiyo kwa heri kidogo. Huyu bwana akaondoka, lakini
我们的国家到底是怎么了？竟然让日本人欺负成这样！
整个日本的民众好像突然被激发了，见到中国人就跟见到仇人似的。
sasa habari ndio imekuwa hivyo.
司长，
Hamba Sichenge, unafikiriaje kuhusiana na hili?
想
Ambaye ni vyema kama tukirudi zetu mapema na haraka iwezekanavyo. Sichenge yuko sawa.
我们回国之前一定要
Inabidi turudi zetu nyumbani mapema.
藤杰的主张已经得到了
Sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, lakini lazima watakuwa na mpango na kitu ambacho anataka kukifanya.
成，回国就参加复兴社，
参加复兴社。
Naenda kujiunga na Sierra kule China. Kujiunga na Sierra, anasema ndio. Nafikiri katika China ni Tengji peke yake ndo ipo.
行之有效的。就
Na kuna viongozi kadhaa ambao wako pale China ambao tunatamani kuungana nao katika hili.
诸君可愿同行？
Vipi? Unatamani kunifuata mimi? Hao wote nafikiri wao watakuwa ni Wachina wote hawa.
我去。
Anaambia saa, nieleweni basi.
思成，
Sichenge.
你呢？
Hebu sema vipi kuhusu wewe?
我想先回去看看再说。
Anasema mimi nataka kufikiria kabla ya kutoa maamuzi.
各位仁兄，不管将来我们做
Come on guys. Haijalishi nini ambacho tutakifanya kwa baadaye, inabidi tuishi kwa ajili ya kutimiza malengo yaliyopo katika upande wetu.
自己，
Waishi kwa ndoto ya kutimiza malengo.
我在学校没有找到你们，心想你们肯定在这儿。
Mtoto wa Kijapani amedata na Mchina.
我为日本军队给各国人民带来的
Anasema samahani tu, ila nimeshindwa kuungana na jeshi la Wajapani.
由美，
Yumi, Miss Yumi, hauruhusiwi kufanya kitu kama hichi, lakini tafadhali kaa. Akakaribishwa kukaa.
想单独跟
Anasema jamani, mnisamee, nataka kuongea na Sicheng kidogo. Wale wengine wakabaki pale. Sicheng akatoka waje kuongea na binti ambaye anamuita Yumi. Katika shule ya Kijapani walipokuwa wakisoma kina Yumi pamoja na Sicheng. Wakati ambao Yumi alienda katika shule kule akamkosa Sicheng, ndipo akaamua kumfuata kuja katika sehemu hii. Sasa hali halisi ikawa hivyo. Maisha ya mapenzi si unajua tena, alafu kiangalia ni mwaka 1930 na Sicheng kun.
请带我一起去。
Tafadhali nichukue mimi tuende wote China.
九妹，
Anasema Yumi, samahani, siwezi kukuchukua wewe nikaondoka na wewe kuelekea China. Bwana anamwambia binti hivyo yani. Binti anamwambia kwa nini sasa?
不是答应我，结婚，
Hukuniahidi kwamba utanioa tutakapomaliza masomo?
你爱我，
Hukusema unanipenda wewe? Hukusema unanipenda? Anasema nakupenda kweli.
和你在
Sasa nataka maisha yangu yote nibaki pamoja na wewe.
是的，
Lakini nisamee, siwezi kuchukua wewe na mimi tukaenda China. Bibi anasema kwa nini sasa?
这一定要让两个小
Kwa nini sasa lazima vita itutenganishe sisi tunaopendana? Vita ina lazima gani kututenganisha mapenzi yetu?
Anasema kama niko hai baada ya hii vita kuisha, nitahakikisha nakuja Tokyo kwa ajili ya kutafuta na kuchukua. Akamwambia hapana, haiwezekani. Siwezi kuishi bila wewe. Siwezi kuishi bila wewe. Binti analia anasema hawezi. Yumi, usiwe mpumbavu.
你能抛弃你的家庭，
Hata kama ukiacha familia yako na wazazi wako nyuma, unafikiri itakuwaje likitokea jambo lolote katika vita?
战场上
Utanikataza pia kwenda vitani? Utanikataza? Nishaingia kuwa katika jukumu la askari. Kwa hiyo utanikataza.
为了你，
Kwa ajili yako mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako, chochote nitafanya kwa ajili yako. Anaambia ni ujinga kwako, wacha. Binti hayuko tayari. Anasema ninachojua mimi siwezi kuishi bila wewe. Hicho ndo ninachokijua peke yake.
爸爸想，
Siwezi kuimagine siku ambazo nimekuwa na wewe, nikafikiria siku ambazo zinakuja nitakuwa sipo na wewe. Wala sitaki vita tutenganishe sisi. Mama anasema siwezi kuishi bila wewe.
我希望这场不义之战
Nafikiri hii vita ni ya kijinga na nataka iishe haraka sana ili niishi na wewe karibu.
哪天
Kama siku moja
父亲在战场上相遇了，
ukakutana na babangu katika vita, nitamuomba asije akaenda kinyume na wewe. Babangu anajua hilo. Naamini kabisa ataniahidi babangu hata kufanyia chochote, maana ukikutana naye vitani atakusamehe kwa sababu utakuwa mkwe. Huyu bwana anambia Yumi. Yumi mtoto wa Kijapani alidata kwa mtoto wa Kichina baba. Anasema vizuri Yumi.
6点钟。
Basi tuonane baada ya vita. Sawa eh? Kama basi sawa, nisubirie pale. Binti anasema mimi nitakuwa pale mapema. Jamaa anasema mimi nitakusubiri pale ili tuondoke. Yumi, mimi haise Siriko anadandiaga haraka haraka. Wenzake wanasubiria. Wanaenda taratibu taratibu, naanza naanza naanza. Sasa mapema binti alikuwa anatoroka nyumbani kwao kama jinsi makubaliano yalivyokuwa, ili aende kufika katika sehemu ambayo angaliondoka bwana dada ambao wanamuita Yumi. Lakini ghafla akapewa pigo. Alikuwa ni bwana mkubwa pamoja na baba. Anaambia sijawahi kufikiria kama mtoto ni mjinga hivi. Kweli nataka kwenda China pamoja na wewe jamaa?
君が教えてくれなければ
Yaani bila hata kichwa chako juu.
ところだった。
Pumbavu kabisa. Hana hata aibu mtoto huyu. Basi jamaa akasubiria sana, walishakubaliana na binti Yumi kwamba Yumi atakuja hapa. Lakini Yumi hakufanikisha kuja. Sichongwe. Panda tuondoke. Amemsubiria sana binti Yumi. Yumi hakutokelezea hata kidogo, yani hakutokea. Ngoma ndo inaenda kutoa nanga namna hiyo. Nanga inatolewa ili iondoke. Bila yeye kujua kwamba Yumi kule amezibuliwa, amezimishwa kiasi kwamba hawezi kurudi tena. Sasa tunatoka kule na tunakuja upande wa pili. Leo kuna binti yule mdogo wake na Tian alikuwepo mazoezini mzee. Analenga chupa, mtoto ana shabaha balaa. Wow! Hivi vitu ni shida huyu binti mzee. Huyu mtoto wa kike kazi yake ndio hiyo, ni mtaalamu wa shabaha vibaya mno. Basi akafanikisha. Sasa ghafla akasikia makofi. Shangae, bro.
你怎么来了？
Sasa mbona uko hapa?
你陈哥要
Kaambia brother Chang yuko njiani anarudi. Kweli? Safi, safi. Kaambia sasa unaenda wapi? Kaka, vipi kuhusiana na wewe?
你这样，
Haya, shika hii. Akasepa zake. Anampenda sana brother Cheng huyu mtoto. Binti akawa anarudi zake sasa nyumbani. Baba.
爹，
Baba eh.
爹，爹，
Baba. Baba.
你个女孩子家家，
Wewe mtoto mjinga sana. Unaenda kila sehemu siku zote. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa wapi?
爹，来，下，
Baba. Njoo basi kwanza kaa baba. Haya kaa.
我给你捶捶腿，捏一捏啊。
Ngoja nikufanyie massage leo miguu yako baba. Mzee anacheka.
太阳
Yaani leo unanishangaza kweli.
出来了。
Maana unafanya vitu ambavyo hufanyagi.
爹，我听说
Baba, nimesikia kwamba Bro Sicheng anarudi eti hivi karibuni, si ndio?
了，对不对？
Sema ndio, anarudi.
怎么着急把自己嫁出去
Kwa nini?
哎呀，爹！
啊？
Nafikiri ushaanza kuwaza kuolewa mwenyewe. Baba, nitaacha kufanyia massage. Haya haya, endelea.
伯伯喝茶的时候还提起
Nimekunywa chai pamoja na anko wako, maana wewe si mtoto tena, na nafikiri kwamba utaolewa tu kwa vovote, kwa haraka sana.
小了，嫁出去，好的是的，你万一嫁出去被人撵回来，你说我这老脸往哪儿放？
哎呀，爹！你要这样说，那我回屋待着还不成？
Sasa baba, kama ukiendelea complain, mimi nitaondoka. Mara master, muda wa chakula haya.
回来。
Njoo nichukue nipeleke kwenye dina. Kaona baba kakubali.
哎呦！
Sasa huku jamaa yangu naye alikuwepo anapiga msosi. Anakumbuka kipindi fulani utotoni alikuwa anaambiwa kula hii kaka Bin.
吃了吧？哎呀，我不爱
Siwezi, anaambia haya chukua hii. Alikuwa na ndugu yake mmoja anamuita Bro Bin. Tianye, unafikiri baba yetu anatufanyia vyema?
爹
Sema ndio.
得更懂事。
Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja na baba yetu na tusimwombe chochote wala kumwombea chochote.
嗯，嗯。
Basi alimuuliza maswali mengi sana. Akamwambia Mr. Feng. Akashikia Mr. Feng,
爷，那您是去
Mheshimiwa utaenda au hapana? Kuna sehemu aliitwa kidogo. Mheshimiwa, niache nikamjibu. Furahia chakula. Anakumbuka ile siku ambayo alikuwa anakula.
妈，
Ambaye unafanyaje bro?
这不是给一份的吗？这是
Kwani baba amekufa wewe, amekupa wewe moja?
那份已经吃完。
Anaambia nimekula ya kwangu, nataka zaidi, nataka zaidi.
我爹不允许我比你们多吃。
Baba yangu hataki mimi nile zaidi. Akamwambia sawa, haya chukua hii hapa. Kakata.
你都吃了吧。
Kula yote. Akamwambia brother, wewe ni mwema sana eti ujue. Anakumbuka. Lakini ghafla akiwa pale anaambia Mr. Feng, hizi mavyakula ziko mingi sana. Usijaribu kukaa peke yako ukiwa unakula. Akawaza ni nani analeta chakula kama hichi. Alipocheki na furaha yake ikabadilika. Alikula hayo mavyakula namna hiyo. Kumbe leo alikuja bro yule wa kipindi kile zamani utotoni mwake. Dogo alikuwa anakula kwa hasira. Wana mengi sana ya moyoni ambayo yanawasibu. Na wana vitu ambavyo wanafikiria. Bro akamtuliza. Anaambia njoo hapa, sogea sogea. Ngoja nikuangalie. Handsome sana mdogo wangu. Ni brother yake tena anampenda kinyama. Imetokea miaka 5 iliyopita. Sasa hivi unaonekana bomba zaidi ya mara ya kwanza. Ila hebu bro niambie, kwa nini umerudi sasa hivi na nini kitakachotokea?
你回来。
Lazima kuna kitu.
那有什么事儿啊？
Anaambia kila kitu kiko fresh sana. Kwa upande wangu mimi mambo yote yako poa. Vipi baba yuko poa? Kaambia basi nichukue mimi tuende wote. Vipi kuhusiana na Ting Ting?
哥，我前两天我们家厂子里的日本人都给赶出去了，特漂亮。
Kaka.
行，
Bro anasema nimekuelewa.
这次回来，确实带着人，
Anasema ile nimekuja na mpango.
知道王汉生吗？
Unamjua Wang Hangsheng? Unamaanisha ule mjinga anayehangaika na Wajapani?
军中见啊！
Akasema ndio, nimeshamsikia sana. Bro, tufanyaje? Tumue? Kaambia funga mdomo. Okay, haina kwere.
我需要你帮我个忙，
Nataka unifanyie favor. Favor gani nataka brother?
他们在这日租界，
Nataka, maana yule fara anajificha nyuma ya Wajapani. Sasa nataka kufanya mission kali sana. Ambia hamna noma. Lini? Kesho kutwa, yani kesho kutwa. Ambia basi sawa. Haina kwere. Ila lazima unichukue mimi twende wote katika mission yako.
我发现你就是个猪脑子，
Nimejua kwamba wewe ni dogo bado.
我带着你孙子，
Kwa sababu kwa kuwa wewe ni dogo sitaki kukuingiza katika matatizo kama haya. Kaambia bro, umesahau. Na hujui kama babangu alikufa katika hali ya mission kama hizi. Kama wewe ni mjinga kiasi gani?
更应该带我一块儿去了。我
Sasa kwa nini unanihesabia mimi kama mtoto na wakati na mimi nataka kuuawa mbwa wa Kijapani?
你跟我这次
Nataka uue wasaliti. Mimi naenda kuua wasaliti na sio wa Japani.
就是
Kaambia, hey, sasa kwa nini usichukue mimi nataka kuua pia wasaliti?
啊，
我挺厉，我这
Bado hujawa bomba. Kaambia bro, mimi niko bomba tayari. Kweli najifunza sasa. Kaambia by the way, Ulishasikia kutoka kwa China? Sema ndio.
是在回国的船上。
我这次是见不着他了。
Kipindi hiki sitaonana naye. Kumbuka kumsalimia nitakapokuwa nimeondoka mimi, na utakapoonana naye sawa? Kaambia sawa. Ila acha tu. Una maana gani sasa bro, niambie?
真说？
Kaambia ukweli uongo? Niambie ukweli sasa, niambiaje uongo? Akamsogeza dogo.
后
Kwa vyovyote chukua angalifu juu ya Ting Ting kwa baadaye.
谁照顾？
Yaani chukua angalifu mkubwa sana.
那你
Acha kuongea kuhusiana na hili jambo.
那没那意思，
Anaambia tayari nishakwambia. Acha, maana ni jambo lisilokuwa na maana. Nafikiri hii, unafikiri nini bro bana?
没那意思。
Mimi sitaki kuchukua hatua katika hilo.
这次主要就
Bro, ninachomaanisha ni kwamba
肥水。
labda pengine lazima umuoe huyo binti. Kaambia wewe kula kunywa waini. Inaonekana unataka kunywa waini, tulie. Sasa Wajapani walikuwepo katika burudani, maana wao si ndio matajiri katika mji na ndio watawala wa nchi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mishe zao huku. Lakini tayari kuna mtu ambaye alishaandaa mission kwa wakati ule.
老师，两梅村那里出了一些问题。
说，
他们发现
Akapewa taarifa kwamba kuna hatari ipo. Liao Sheng ameshafika.
什么反应
Wamereact vipi?
足智余力
Wana discuss pamoja na Zuzi.
的时候，绝不能让他们给我们惹麻烦，立即把他给我干掉。
Sawa. Akileta ujinga juu yetu, muweni haraka sana. Muombe Zuzi afanye hivyo pia.
你知道，
So unajua jinsi ya kumwambia?
学上明白。
Anasema nimekuelewa. Najua jinsi ya kumwambia.
住所平面图，这就是他。
Hii ndio plani yao. Wakati dogo alikuwepo pale naye akijaribu kusaidia katika hilo.
你离开5分钟之后再走，并且你得带。
真是个猪。
你听我说，日租界现在戒备森严，你一定需要一个人给你带路。我对天津的每条街道都熟悉，到时候我肯定安全把你们送到。
Sasa wakati mpango unaendelea, bro anawaza tu, ambaye na mimi mlangoni uwe na gari. Kaambia basi nitaleta gari hapo.
我有办道上事专用的，
Mimi nina gari tayari, wala usijali.
给他装上日租界的牌。
Kwa hiyo itakuwa ni kwa ajili ya mpango wa mafara wa Japani hawa, wasaliti wa nchi. Bwana mdogo akatoka zake na alisema kwamba lazima ataandaa gari kwa ajili ya bro, yani ataandaa gari maana anataka kumsaidia bro katika mission. Hapa kuna ulinzi mkali sana. Huku ndani ndipo alipokuwepo bwana mkubwa Charlie, yuko na Beto. Mzee anashangaa, alichinjwa. Yaani ghafla tu wakati mhudumu anakuja anasema wewe wewe chini. Sasa hao wanakuja kushtuka, wako hapo nje. Inabidi chuma itembee sasa. Aise, bwana mkubwa akaona tu avute mashine zake. Bampa tu bampa mzee, chuma inalika. Ghafla bwana mdogo anazama, yuko na gari kwa ajili ya kumsaidia bro mission imalizike na hakikisha anaondoka. Nia na madhumuni ni kuwamaliza Wajapani na wao kama Wachina wakapata uhuru katika mji wao. Bro, shika hiyo. Huyo bro ni shida baba. Wanasepa namna hiyo. Wanaume wakazi, wataalamu wa mambo. Haraka haraka safari yao ikawa hivyo, wakafanikiwa namna hiyo. Wakati chuma inalia, wao wanafanikiwa kusepa. Wakina Tiang, nyie mnakuja kwa miguu, mtawakutia wapi? Walisepa na gari, wakafika mpaka nje ya mji.
哥，
Bro, unanichukua au hatuendi? Sema tu dogo. Bro anaambia nenda nyumbani. Ambia dogo nenda nyumbani.
不要走。
Basi poa, mimi nasepa.
Bro akahamia kwenye steering wa gari. Akapiga honi kwa mdogo wake. Akamwonyeshea tu dole gumba kwamba imamba sana, au sio? Ndo manake. Imamba sana dogo, wala usiwaze, yani uko poa. Bro huyo akasepa zake. Lakini hakusema ni wapi alipokuwa anaelekea tu, alikataa kumchukua bwana mdogo. Sasa siku iliyofuata leo katika mji, yani huku mjini, mzee alikuwa anafika hapa. Lakini wakati amefika pale, kuna mtu alikuwa anamweka huyo mzee kwenye target. Mzee alipigwa risasi, asiwezi kuamini. Master! Master! Alipigwa risasi na huyo bwana alishuhudia kila kitu. Kwa sababu yeye ndo alijua huyo alikuwa ni msaliti wa pekee wa Yu Kugai. Master! Master!
没事。
Anaambia taratibu na useme ni kitu gani kilichotokea, sawa? Master, nimepigiwa simu kwamba Mr. Liao amevamiwa. Mr. Liao amevamiwa, kapigwa risasi. Nini kimemkuta? Anaambia amevamiwa, mpigwa risasi, yuko hospitali sasa hivi. Mzee akasimama. Mr. Liao ni kama ndugu yake. Anasema nini? Haraka sana, twende hospitali. Haraka sana. Naogopa. Inasemekana risasi ni 4. Pengine atakuwa amekufa. Maana mpaka sasa hivi hawajui kinachoendelea. Baba la baba, episode ya kwanza tu ya picha safi wanaita The Fox Machine. Basi twende kazi, sehemu ya pili inafuata mitamboni. Wakati kuna mashine mpya hii hapa wanaita The Lost Tomb. The King of Fingers mitamboni, DJ Six Fingers in the building, the 1 and 2. Fika Nasra Video Supplier kujipatia vitu vipya namna hiyo.